Yeah, alright basi hatimaye waligani mpenzi mshabiki wa Mafia Respect Family popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania. Natumai ama tumaini langu kutoka moyoni kwamba uko poa kabisa, uko fresh, na sasa tunakwenda kuanza safari bomba. Ngoma hii hapa nzito sana. Wewe ambaye uko poa basi ni jambo la kushukuru Mungu pia bado kama una survive, maana kuumwa ni suna, lakini pia Mungu atakujalia tu na atakupa nafasi ya kurudi katika hali yako ya kawaida na mambo yatazidi kusonga mbele. Kwa pamoja tuseme amin kwa wote ambao hawako sawa kiafya kwa wakati huu. Yes, hatimaye leo tunakwenda kukutana katika moto mzito kabisa huu hapa. Sasa mambo ni matamu sana na hatimaye Mafia Respect Family inakuletea mashine nzito hii hapa sambamba mitamboni na Mwamba The Love Voice, kipenzi cha wadau DJ Sunili. Tuko sambamba zaidi, tuko poa na tunakwenda kuanza safari nzito. Moto mmoja hatari sana huu hapa. Mashine ya nguvu wanaita Gun Shadow. Yes, natumai wadau wangu walikuwa wanaisubiri kwa wakati mwingi sana, na hii hapa ni zaidi ya picha wanaita Secret Sniper. Kama alimaliza Secret Sniper, basi huu ni moto mzito tena mwingine. Ni zaidi ya Secret Sniper, zaidi ya picha wanaita King of Guns, zaidi ya picha wanaita A Sharpshooter the Return. Nadhani kwamba ngurumo huu sio mgeni kwetu kwa sababu tushausikia katika picha wanaita Sharpshooter the Return. Kwa hiyo bado tupo katika zile harakati za popos, bado tupo katika mashine moja ya moto mzito sana. Hii picha itapatikana ndani ya website ya Mafia Respect Special kwa ajili ya website. Manake leo mimi napoteza muda wangu kwa ajili ya wadau wangu ambao wanafuatilia picha zangu ama picha za Mafia Respect na picha za madj wengine wakali kupitia website yetu ya mafiarespect.com. Yes, wewe unasubiri nini sasa? Ingia Google, Opera Mini ama ingia kwenye browser ya aina yote ambayo unatumia. Kama unatumia Vidmate, nenda sehemu ya kusearch pale juu, andika mafiarespect.com kama ambavyo inaonekana hapo juu. Yes, hayo ndo maandishi ya mataito pekee ambayo itakupa mwongozo kuzama moja kwa moja katika website ya mafiarespect.com. Bwana, picha hii itakuwa inapatikana kila siku katika website yetu. Itakuwa inapatikana siku ya Jumanne, siku ya Jumatano na Alhamisi. Yes, Ijumaa tutaruka, lakini Jumamosi na Jumapili hizo ni siku za weekend, lazima tuweze kuweka maendelezo. Kwa siku tunaweka episodi 2 katika website ya Mafia Respect. Kwa wiki tunatakiwa tuweke episodi 10, inamaanisha katika wiki siku 7 tunaweka episodi, yani kwa wiki ni siku 7, sisi tunaweka siku 5. Yes, siku 2 hizi zinakuwa ni zinapita, maana yake kwamba hatuweki, ni free za mapumziko. Lakini mapumziko ni lini? Mapumziko ni siku ya Jumatatu na Ijumaa. Hebu karibu naenda nikukaribisha katika mashine nzito, episodi ya kwanza, mashine inaitwa Gun Shadow. Hii hapa tunakwenda kuamsha popo pamoja zaidi. Karibu sana. Bwana, ngoma hii hapa tunakwenda kuanza katika episodi ya kwanza. Leo tunaanza katika mito fulani hivi, maziwa fulani kaskazini huko. Yes, mwa mji fulani ambao nitakuja kukupa taarifa hapo baadaye kwa sababu ndo kwanza tunaanza namna hii. Watu changamsha baba, kulikuwa kuna moto mzito. Watu wanaandamwa na makombora mazito mno. Ye baba, kuwa mwangalifu. Leo tuna mnyama mnyafarama mmoja wanamuita Kiao Dalingang. Huyu alipewa kazi ya kumweskoti kapteni mmoja wanamuita Wang Fei kumtoa katika maeneo fulani kwa ajili ya kuweza kutoka katika mji huu, lakini kutoka katika mji ulikuwa ni ngumu kwa sababu Wajapani walikuwa wamezunguka kila kona. Sasa shughuli ya kutoka hapa ni balaa, ilibidi kurudi tena ndani ya mji kwa vurugu ya hatari ya Wajapani mzee. Sasa inakuwaje? Hali ni ngumu, kila mtu yuko hoi. Kapteni, hatuwezi kuondoka. Sema kweli, hatuwezi kuondoka, hali ya huko ni mbaya mno, hatuwezi kutoka ndani ya mipaka. Sasa anaambia lazima tuweze kujua jinsi gani ya kuweza kutoka hapa haraka sana.
让咱们穿过这片林子，他
Kila sehemu Wajapani wapo, Wajapani wametawanyika mzee, wanatuma kombora nzito.
算了，咱们就
Sasa anaambiwa bwana Daliang, nadhani nafasi chini ya kwako wewe, unataka uweze kuitekeleza haraka sana.
跑吧。
Mara ghafla, kapteni, kapteni. Vijana wengine wameongezeka, sasa ni kuondoka haraka sana. Wajapani wanakuja na mbwa na mzee baba. Changamsha. Haya baba, ngoma ni nzito, anaita Gun Shadow.
Kivuli cha bunduki ama bunduki kivuli. Wewe tu baba, twende, maana harisi ni kivuli cha bunduki, ndicho ambacho kinazungumziwa ndani ya picha hii hapa. Yes, sasa twende sambamba baba. Wanaume wanasonga mbele namna hii. Yes. Japani anakuja mzee baba na njaa, anamtaka huyu mtu. Hawa ni wakomunisti. Kwa lugha nyingine ni wakomunisti, jeshi fulani la kikomunisti. Sasa kila wanaposogea ni hatari. Kuna mnyafarama mmoja huyu hapa wa Kijapani, sniper ya hatari namba moja mbovu mno. Akacheki kwa makini sana mazingira yakoje. Kama kuna mtu yote ambaye yupo katika maeneo basi wajue wanawezaje kudili naye. Yes, huyu ni mnyafarama hatari sana, anaitwa Masuda Takahisa. Akacheki maji yanatikisika, na maana kuna watu wamepita hapa. Akasema pumbavu ni hapo, kama mita kadhaa tu hivi, kama tatu, yani kama kilomita 3 hivi.
39
Sasa zikapigwa simu upande wa pili, yale mawasiliano ni kutuma hizo kombora kilomita kadhaa ambazo zimetajwa. Yes, ngoma hizo hapo baba. Nikupasua pasua kapteni na hali ngumu, anasafirisha vitu vya umuhimu lakini ni balaa, hawezi kutoka hapa. Leo ameingia cha kike baba. Yes, sasa ilibidi kukacha kurudi tena nyuma. Bomu zinawaandama wao, ya pambana. Rusha kombora na wao jibu mashambulizi, lakini wapi? Wahuni wana makombola mazito ambayo yanatumwa yako upande wa pili ambao wanawasiliana nayo tu. Nituma kiasi fulani, urefu kiasi fulani, tuma kombola hapo mzee, hakuna kitu kinakosekana. Sasa mwamba akasimama, Masuda Takahisa akatuma ngoma moja nzito kudadeki. Ni sniper moja fai chafu. Haya, sasa mlisha jeshi lisonge mbele. Ghafla kuna mtu anakuja, alikuwa amevaa miwani. Hem, subiri. Anakuja namna hiyo. Nani huyo tena? Hebu subiri.
我是那武昌派来接你的人呢？
Anasema nimekuja haraka sana. Vipi? Blaza yuko wapi? Anasema tulia, blaza watano, namuita blaza watano.
我叫夏一本事就是
Blaza watano yeye hajaja. Amenituma nije ni wa escort. Hem, tondokeni haraka sana. Mnifuate. Kuna chali amekuja anasema anauliziwa kuna mtu anaitwa blaza watano au unaweza kumuita Wu Chang. Hajaja hapa. Sasa inakuwaje? Na huyu blaza watano ni mtu mmoja ambaye anatafutwa sana na Wajapani. Sasa Mjapani anazidi kusakanya ndani ya msitu mzima, mzee baba kamata. Sasa watu wamepewa direction waondoke, wasonge mbele. Kapteni, umeona?
这人哪儿啊？
Unazungumza nini?
有鬼子！
Wewe kapteni, wanakuja. Bidi kulala chini kwanza. Wajapani wanakuja na spidi ya hatari, moto.
这边有鬼子！
Sasa inakuwaje? Wajapani wanakuja kila kona na wanakwenda kuzungurukwa baba. Watakamatwa sasa hivi.
隐蔽！
Sasa tunafanyaje? Kapteni anatakiwa kusaidiwa haraka sana. Ilibidi kukaa kwenye target kama kujibu mashambulizi waweze kupambana. Wauni hao wanakuja.
我们被包饺子了，
Na sasa inakuwaje?
都是你带的路。
Oya, unasemaje? Mimi sijaelewa. Ah, wewe tulia.
停！
Kapteni, lazima ukimbie hapa.
出去！
Anasema kaeni kimya. Sio rahisi kukimbia hapa, lazima tupambane. Lazima tupambane. Wauni wanakuja. Sasa sikiliza, sasa ni kujitolea moja kwa moja kuweza kupambana, haijalishi itakuwaje.
鬼子！是。
Sasa ilibidi kwanza watoe pia zile document ambazo ni zinasafirishwa. Wakikamatwa na Wajapani, zikiingia katika mikono ya Kijapani ni hatari, maana document muhimu mno. Afadhali maisha ya mtu yapotee kuliko kupotea hizo document, maana yake ni taifa litateketea lote. Yes, sasa wahuni wanazidi kusogea mbele. Yeah baba, hizi ni siri muhimu. Ghafla zikaanza kupulizwa filimbi, yaani vizumari fulani vya harusi. Emtulia, jamaa alikuwa anataka kuzichoma moto zile document. Vifirimbi vinasikika. Kama kuna harusi mtaani huku msituni, watu wanaoana tena. Wajapani wakaona, unaona, umeona? Mpango wangu ndo huo. Yes. Oya nyewe Wajapani nyewe wapumbavu, alikuwa ameweka gogo. Anawataarifu Wajapani. Tafadhali ni sarendeni. Mimi ni 5, wanamuita 5. Wu Chang. Nitawaua sasa hivi. Kaeni mbali kabisa na mimi. Mmesikia? Mtakufa. Anawachungulia. Chali mmoja hivi anawadanganya, anasema yeye ni 5, ni blaza watano.
不是你们。
Wu Chang.
什么路数？
Ina maana kwamba Wu Chang anapiga mikelele namna ajitokeze kuja kutoa msaada huku, tukaungana naye pamoja.
在喊什么？
Anasema pumbavu. Nani huyo? Anasema yeye ni blaza tano.
大赛们，
Mnanisikia? Mtakufa mkisogea, mtakufa msisogee. Pumbavu wewe. Wakasogea kosa. Ghafla. Papo hapo baba. Kuna mashine inakuja spidi ya hatari baba. Wakaanza kuchezea moto. Ye baba. Alright. Right chini namna hiyo. Mwanaume wa kazi amekuja, wanamuita Wu Chang. Yes sir, alikuwa ameweka mitego ya kutosha mzee. Walining'inizwaje wa Japani? Jamaa yangu anacheka tu. Yes. Ingia cha kike. Pigwa mitama. Ha. Moto uliokuja hapa sio moto wa kawaida, ni moto wa kuotea mbali. Watu wanashangaa, wewe songa mbele. Mwanaume huyo hapa huyu. Wu Chang. Yeah baba, huyo ndo alikuwa anasemekana anaitwa Wu Chang, brother wa tano ambaye yeye alikuwa akijitangaza kwamba usogee mbele, lakini ni mtu mwingine. Sasa huyu ndo muhusika mwenyewe. Yes. Waona akasema sasa hali ni ngumu. Unaona, umesikia? Huyu ni brother tano amekuja sasa. Unaona wanavyohanya.
我们那什么说了？
Sasa naambia sikilizeni, nawaonya tena, tawanyikeni la sivyo mtapotea wote. Kapteni, kweli kabisa hali ni ngumu, tukimbie mwanangu. Umoto ni hatari, tunakimbiaje? Tukache. Tukacheni jamani, ibidi kuzoa maiti zao. Baada ya kuona hali ni ngumu, wametishiwa kifo na wamekufa kweli. Sasa hapa ni pa kukimbia kweli, hakuna kubaki.
鬼子撤了，
Umeona wanakimbia?
邪门呢还？
Wanakimbia, wameacha njia.
怎么说来着？
Anasema kila kitu kiko shwari sasa hivi kapteni, sasa tunaweza tukaendelea na safari yetu. Yaani maana yake hawawezi kurudi hawa.
过松。
Lazima wakimbie.
对，先赶紧把
Hem, niambie. Ina maana kwamba huyo mtu amekutuma, yani blaza tano amekutuma wewe kuja hapo Uchang, afu yeye mwenyewe hawezi kujitokeza kivipi yani? Yaani blaza tano anawaza nini? Mbavu huyu. Amemind jamaa. Kwa nini hakuja huku kuungana naye pamoja wakaendelea na safari? Sasa ilibidi kupata nafasi ya kuweza kukaa kidogo.
啊，还真是
Uangalie na kwaje. Anasema huyu Wu Chang ni mtu ambaye mwenye skills kubwa sana. Usijilaumu kwamba hajajitokeza.
这么不禁吓唬。
Lakini hawezi kukaa hivyo. Lazima amekimbia. Sasa unafikiri kwamba Wajapani wameondoka moja kwa moja? Anasema atakuja labda. Wewe si utulie. Mimi ameniagiza niweze kuwasili.
这事儿没那么简单。
Anasema sawa, lakini bado na wasiwasi sana. Ghafla kuna watu wanaonekana wanakuja hapa. Kumbe ni yule mmoja ambaye alikuwa akipiga kelele kule juu. Anasema ona.
首长好。
Ah, kapteni, heshima yako. Saruti.
啊，
Ah, nadhani kila kitu kiko sawa.
大无常吧？
Vipi, braza tano kwa wapi? Wu Chang. Anasema msijali bwana kuhusu braza tano. Ah, braza tano ametuagiza. Wu Chang ametuagiza.
过了松花江那边呢？
Mweze kupata chochote kitu. Najua mjaweza kupiga msosi toka muda mlipoanza safari hadi sasa. Ni harakati za kukimbizana tu.
过了，
Yeye kasema narudi moja kwa moja kambini.
带着路，
Mambo yote yatakuwa safi kwa wakati mwingine.
太穷。
Sawa, sasa msitu uko salama kabisa, tunaweza kuendelea na safari.
拿
Basi wakapewa ule msosi ambao ulikuwa umeweza kuletwa.
这什么意思啊？
Hii inamaanisha nini?
那武长连
Yaani yeye Wu Chang ametuma msosi alafu mwenyewe asije kupambana. Kwa vipi? Yaani asije tukashirikiana naye pamoja. We vipi? Si ufanye kinachohitajika, kwa lazima aje yeye.
咱们安全的过江。
Yeye kaleta chakula katutuma sisi bwana.
行了。
Yeye karudi zake kambini. Mwamba huyo hapa. Mwamba alikuwa anasogea mbele. Alikuwa anajaribu kucheki mazingira kabla kusonga mbele. Wu Chang ni mtu mmoja hatari, mashine moja balaa.
别说，你们这生活条件还真不错呀！啊，
Anasema hakika hii ni safi sana. Kijana Wu Chang amefanya kitu bomba.
们先吃点东西。好。
Basi kwa sasa tuko salama, tunapaswa kuweza kula. Jamani tuleni, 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 tuleni. Ni wakati wa kupiga msosi. Ghafla muone akahisi kitu. Kuna watu wanamfuata kwa nyuma. Geuka namna hii. Ashahisi kitu fulani. Kuna manyemera yanamfuata au vipi? Yes. Yeah baba. Alipigwa risasi. Alipigwa risasi wale walinzi wakati walikuwa wanakula. Kumbe walinyemelewa tena na Wajapani. Wajapani wamekuja. Mwamba alisikia risasi na wakati alikuwa shahisi kitu. Yes, sasa tukimbieni jamani. Tukache. Wamevamiwa tena. Wajapani wamedanganya kurudi, kumbe wamerudi tena. Yaani wametishia kuondoka afu wamerudi hapo hapo. Sasa Kapteni Sepa. Jamani atolee kapteni haraka sana. Ghafla kosa tena wamelifanya.
Mwanaume anarudi tena upya. Hapa sasa Wajapani wataisoma namba. Wamefanya kosa la jinai. Mwanaume anakuja namna hiyo Wajapani, uso kwa uso mzee. Ye bwana. Captain. Ah, oya tunasepa. Sasa inakuwaje? Mzee baba anakuja na spidi za hatari huko alipo. Yera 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 yera. Ehe. Kuja namna hiyo Wu-Chang. Pamoja bala amefika baba. Taarifa ya habari. Yes. Anawapa habari yao. Ye baba. Hapo kati, tulia. Tulia kwanza, kuna namba mbovu inatembea spidi ya hatari hapa inatakiwa kudakwa. Mzee baba anamuita Masuda Takahisa. Ilibidi kutuliza jeshi lake kwanza, la sivyo atalipoteza jeshi lake lote na yeye mwenyewe anaweza akapotelea hapa. E bwana, hii inakuwaje na inaitwaje kitaalamu? Hebu twende katika episode ya pili ya Mashine Safi. Wanaita GUN Shadow. Ni dude moja hatari sana la moto mno. Usikonde, ni picha ambayo itakuondoa stress. Kama una stress, basi hapa itakuwa ni mwisho wake kabisa. Yes, tunakwenda kuondoa stress namna hii kibabe sana. Ngoma ni nzito hii hapa. GUN Shadow. Advertise na matukio ambayo unayaona ndo ngoma ambayo tunakwenda kukutana. Ni bonge ya picha. Amsha popo moja hatari sana. Moto wa kuotea mbali. Karibu na sasa niseme bye bye katika episode ya kwanza.